Na sasa anaingia mzima mzima Kaltun Jama na taarifa za mkusanyiko wa habari za mahakamani, kikubwa zaidi ikiwa ni ile afueni aliyopata aliyekuwa mbunge wa Laikipia Kaskazini Mathew Lempurkel baada ya mahakama kumwachilia kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslimu.
Ndio hiyo.
Mbunge wa zamani wa Laikipia Kaskazini Mathew Lempurkel amepata afueni baada ya mahakama kuu kumwachilia kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslimu. Lempurkel ambaye alifungwa jela mwaka mmoja kwa kumshambulia mbunge Sarah Korere alipewa dhamana hiyo na Jaji Justus Obwononga akisubiri uamuzi rufaa yake. Mbunge huyo alikuwa gerezani tangu Novemba 12 mwaka huu alipoanza kutumikia kifungo chake. Katika kesi nyingine kotini, mahakama ya juu imeamua kwamba Mercy Wambua anapaswa kuendelea kushikilia wadhifa wa afisa mkuu mtendaji wa chama cha wanasheria nchini LSK. Jaji Anthony Mrima anasema baraza lililoteuliwa na rais wa LSK Nelson Havi si halali. Mahakama imetaka baraza hilo kukutana ndani ya siku 21 zijazo na kujadiliana ili kuamua masuala muhimu ya LSK yaliyolemazwa na mvutano huo wa uongozi. Mahakama imesema baraza hilo likishindwa kukutana, basi jopo la wenye viti wa matawi ya LSK linaweza kutoa uendeshaji wa masuala muhimu kwa muda uliosalia kabla ya uchaguzi wa chama hicho cha wanasheria. Kaltun Jama, NTV.